Ninafurahi kuambia kwamba kesi yetu imepangiwa kusikilizwa mwezi ujao tarehe 7, mwezi wa 11 tarehe 7 chini ya Jaji Mwandambo. Kwa hiyo tunawakaribisha waandishi wa habari muifuatilie kesi hii kwa karibu, Mahakama Kuu Dar es Salaam. Lingine ni kuhusu kuvuja kwa mitihani. Nimegusia kidogo kwamba mitihani inavuja kwa sababu mbili. Moja, mfumo wetu wa elimu. Mfumo wetu wa elimu ni wa vyeti. Watu wanapimwa kwa kufaulu kwa alama za kwenye vyeti. Kwa hiyo watu wanapigania kufaulisha kwenye vyeti. Shule zinapigana ili zipate wanafunzi wengi baadaye mwaka unaofuata kwa jinsi zilivyofaulisha kwenye vyeti. Kwa hiyo mapambano ya sasa sio ya maarifa, sio shule gani imetoa vijana gani wanaoonyesha weledi mkubwa katika soko la ajira, katika ubunifu, katika vipimo vingine mbalimbali, bali vyeti. Kwa hiyo watu wanapigania vyeti, wako tayari kununua vyeti, na walimu baadhi wasiokuwa na maadili wamegundua kwamba ili uweze kusifika basi utasifika kwenye vyeti. Kwa hiyo ndio maana wanavujisha mitihani. Kwa hiyo ni swala la kukosa maadili na ni swala la elimu yetu kuwa ya vyeti. Jingine ni hali ambayo nimeisema, walimu wanatakiwa kukidhi matakwa na vipimo mbalimbali vya serikali katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano hapa mkoa wa Dar es Salaam wakati fulani haukufanya vizuri, uongozi wa mkoa unasema mwaka ujao tunataka labda ufaulu ufike hapa, maafisa elimu msipofanikisha hilo mtakwenda na maji. Kwa hiyo kwa sababu matakwa ya wanafunzi kufaulu hayapo, walimu nao wanatafuta njia za mikato waweze kupata sifa. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo tunayoyaona. Kwa hiyo ili tuweze kuepuka hilo, ni muhimu sana kwanza tuwekeze kwa walimu ili waweze kuwa na maadili, waweze kuwa na nyenzo, waweze kuwa na maisha mazuri, waweze kufundisha kwa moyo. Hilo ndio jambo la msingi.